Furahi kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani leo tumepata kutembelewa kabisa mara baada ya kuweza kukamilisha swala letu la kuweza kuestablish askari jamii katika shehia Mjananza. Tumefurahi sana kwamba mkuu wetu wa askari jamii live amekuja kukutana sisi. Kwa hiyo kwa kweli kijana askari wetu huu kijana Hassan Khalfani kweli ana dhamira ya dhati sana katika moyo wake. Ana dhamira ya dhati katika moyo wake, ana dhamira ya kutusaidia sisi wananchi wa shehia Mjananza. Kwa kweli tumempokea hapo mwanzo vizuri na mpaka sisi tunampokea vizuri, na kwa kweli wallahi tunaiambia serikali kwamba watu kama hawa katika serikali zetu hizi za Kiafrika, hususan katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, basi ni watu adimu sana. Anafanya kazi vizuri. Leo tumeona amekuja tembelea bandari zetu bubu, bandari bubu ambazo zinafanya kazi vizuri sana. Zinakuja wavuvi wetu wanakwenda kufanya shughuli zao baharini. Kwa kweli tumekuja kuangalia, lakini lengo na madhumuni ni kuweza kuangalia usalama wetu sisi raia. Kwa hiyo usalama wetu sisi raia kutoka sisi wenyewe, usalama wetu, lakini katika wanyama wetu, lakini pia katika vipando vyetu. Kwa kusema ukweli, kumekuwa hapo zamani na wizi wa nazi, kulikuwa na wizi wa ng'ombe sana, na sasa hivi nafikiri wamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kijana wetu ameweza kushikamana sisi kama askari wetu jamii, basi moja kwa moja tumeweza kuweza kuliondosha suala la udhalilishaji wa kijinsia wanawake, lakini suala la wizi, lakini pia amepunguza kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa magendo.
Nimesimama hapa kwa niaba ya shahia. Kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali. Baadaye serikali kutoa kijana kama Halfani kutuletea kwenye shahia yetu ya Mjananza ni mfano mkubwa na ni kuhakikisha kwamba serikali iko pamoja na sisi. Halfani, twaiomba serikali kuu, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, twakuomba huyu mtu kwanza umpeleke tena masomo, kwana ana nyota mbili, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umpandishe tena juu, kwa sababu katika nchi hii ukijana umepiga mfano. Huyu kijana ukimpoteza, Mheshimiwa Rais, huyu hapatikani tena. Huyu kijana ni wa kupigiwa mfano sana, na sisi tumefarajika kwenye shahia yetu kutupa mtu kama huyu. Hatujawahi kumuona kijana huyu, mkubwa, mzee, mtoto, wote ni rafiki yake. Anapofika hapa, mtu wote atakayekutajiwa kwamba Halfani anakuja, ikiwa hajaosha vyombo haoshi tena, aenda kumwangalia Halfani.
Na tangu tunapofanya kazi hii, nafikiri serikali twaifuata kwa taratibu zake na busara. Lakini baada ya kutaka kujenga maskani mazuri ya msitu, tunakwama mheshimiwa, kwamba tuna mahali mwingi tutakamo tujaze miti, lakini ubavu ni mdogo. Hatuna panga, hatuna kiatu, hatuna nguo ya kufanyia kazi, fedha ambayo ya kujisaidia kwa kununulia miti mingine tuliokuwa hatuna. Kwa hivi naomba kama mie mwenyekiti, hili tupewe nguvu sana, kwamba itabidi hiyo Tovuni tuna pahali pana eneo kubwa tukatende tukapande. Ni hii shahia yetu hii miti tunayoitia tathmini tuipande kwa mvua hii ni miti 1200.
Kama kutuzindua, maana huku ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba amelala ukamshitua, amka, kuna moja mbili tatu, fanya zoezi la kazi. Sasa kwa maana hiyo, Mheshimiwa Afande, kwanza sisi tukushukuru kwa kuja hapa ukaweza kutushtua na ukaweza kutukumbusha kwamba jamani, kila tunapokaa kipindi hiki tunachokujia kutakuwa kuna changamoto kubwa sana kama za mambo ya mabandarini. Ni wajibu wetu wa kujitahidi kuendeleza kufuata mabandarini humu, tukaangalia ustaarabu ukoje, kama tuseme kuna wahalifu wameingia, tuseme kuna watu wa ng'ombe. Sasa sisi kikubwa ambacho kwamba tunatakikana tufanye ni kukuarifu wewe.